Kwingineko ni kwamba magavana watatu kutoka kaunti za mipakani wamekaribisha hatua ya Rais William Ruto kufutilia mbali masharti makali ya kupata vitambulisho katika eneo la kaskazini mashariki ya Kenya. Magavana hao kutoka Busia, Bungoma na Migori wamesema kwamba wakazi wa mipakani wameumia kwa muda mrefu kutokana na ubaguzi wa kupigwa msasa kabla ya kupata vyeti hivyo muhimu. Magavana hao vilevile wametupilia mbali madai kuwa hatua ya Rais William Ruto itahatarisha maisha ya Wakenya nchini.
Bwana Ado Farah Adan.
Hatua ya Rais William Ruto siku ya Jumatano kufutilia mbali masharti makali kwa wakazi wa kaskazini mashariki mwa Kenya kupigwa msasa kabla ya kupata vitambulisho imekaribishwa na magavana kutoka magharibi mwa nchi, kutoka kaunti za Migori, Busia na Bungoma, wakisema hatua hiyo ni baraka kwa wakazi wa eneo hilo ambao wameumia kwa muda mrefu kupata vitambulisho ambazo ni haki yao ya kikatiba.
Vile rais ameondolea hiyo, sisi tutahimiza sasa wale raia wa Kenya ambao wanatoka katika maeneo ya mipaka, tafadhali tuchukue vitambulisho bila kusitasita, na ikifika wakati wote, hata kura hata nini, tuweze kuonesha haki yetu.
As 1.3 million people. But when it comes to registration for votes, you find that only 390,000 people are registered. Do you want to imagine that those are the only adults in Migori County? I don't think so.
Hata hivyo, magavana hao walifutilia mbali hofu kutokana na hatua ya rais ambayo wadadisi wanasema inahatarisha maisha ya Wakenya.
I remember there was a time a lot of money used to be taken to Northeastern under the guise of fighting, I mean, insecurity in that area. But that was just a conduit of getting money out of treasury. When they took a Somali PS, I mean, PC there called Saleh, the thing just stopped. So this business of security along the border, and I was in the office of the president, like you were saying, it's just used to as a conduit to siphon money. That thing can be addressed. We can send there people who know that area, and it will not be an issue.
Mchanganuzi wa masuala ya usalama George Musamali amesema nikinukuu, hatua hii ni tishio kwa usalama wa Kenya, hasa kutoka kwa kundi la kigaidi la Al-Shabaab na wafuasi wao. Sasa itakuwa rahisi kwa wahalifu kupata vitambulisho na kuingia nchini kihalali. Anamalizia kusema kuwa maficho ya Al-Shabaab sasa yatakuwa nchini. Naye mwanasiasa kutoka eneo la kaskazini mashariki Idris Bule Mohamed katika mtandao wa X akieleza masikitiko yake na kusema kuwa kama Mkenya kutoka jamii ya Wasomali, niko na masikitiko ya hatua ya hivi karibuni kuondoa marufuku ya kupigwa msasa kwa wakazi wa kaskazini mashariki mwa Kenya. Ingawa nia yake ni kuondoa ubaguzi, hatua hii huenda ikahatarisha usalama wetu. Wanasiasa na mawakili wanaomuunga mkono aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua wanasema hatua ya rais inaibua masuala ya njama fiche, mojawapo wakidai ni njama ya kuiba kura mwaka 2027.
We have to address these concerns because if you remove vetting and you're not able to protect the borders, then we can have people who are going to infiltrate Kenyan citizens.
Masharti hayo makali kwa wakazi wa kaskazini mashariki mwa Kenya ya kupigwa msasa kabla ya kupata vitambulisho yaliwekwa na serikali ya Rais mwanzilishi wa taifa Mzee Jomo Kenyatta wakati wa vita vya Shifta katika miaka ya 60. Apul Kamau, TV47.